Ni msimu wa upanzi na mtazamaji, kila mmoja yuko mbioni kuhakikisha kwamba anafanikisha shughuli hiyo. Na mtazamaji, moja kwa moja basi tunafunganya virago hadi kaunti ya Kakamega kwenye kampuni ya mbegu nchini ambayo ni Simlaw Seed chini ama ni Kenya Seed chini ya Simlaw Seed. Tuko hapa basi na meneja ambaye ni meneja wa tawi hili la Kakamega aweze kutueleza kwa kina. Je, amejipanga kivipi? Wamejipanga kivipi kama kampuni kwa minajili ya kufanikisha matakwa ya wakulima, hususan kwa sasa wakulima wako kwenye njia panda. Je, ni karo ya shule ama ni kufanikisha maswala yanayofungamana na upanzi? Yuko hapa basi kwa aweze kutueleza kwa kina tu namna ambavyo ameweza kujipanga kwa minajili ya kufanikisha zoezi hili. Karibu sana kwenye Dira, labda tu ujieleze kwa mtazamaji, umejipanga kivipi kama kampuni ya Simlaw Seed na Kenya Seed kwa jumla?
Okay, asanteni sana Mtandao TV, asante Faith kwa kututembelea. Kwa majina naitwa Felix Simiyu. Mlipoambiwa mimi ndio meneja wa tawi hili la Kakamega. Na Kenya Seed pamoja na Simlaw Seeds tumejipanga, tuko tayari kwa ajili ya upanzi ambao unakuja mwezi wa tatu. Mbegu ya kutosha tuko nayo katika mastore zetu nchini mote, nchi yote ya Kenya tuko na mbegu ya kutosha. Head office yetu iko Kitale na ndio inatusupply mbegu katika sehemu hii ya Kakamega. Pia pale Bungoma tuko na branch, ukienda Nakuru tuko na branch, ukienda Busia pale tuko na agents ambao wanatusaidia kudistribute mbegu yetu. So tuko tayari kabisa na tuko tayari kuwasaidia wakulima wetu tunapoingia katika msimu wa upanzi.
Labda tu tukiona kaunti kama kaunti ya Trans Nzoia, kaunti ya Uasin Gishu ni kaunti ambazo wanafanya ukulima kwa ukubwa. Je, umehakikisha kivipi umewatosheleza mahitaji yao hususan kwenye usambazaji wa pembejeo?
Tumekuwa hiyo counties mbili ambazo umemention ndio kaunti zetu kubwa kabisa ambazo zinalisha Kenya mzima na chakula. Chakula cha maana katika nchi yetu ya Kenya ni ugali. Wakati tunakosa ugali ndio unasikia wanasema Kenya nzima wanasema kuna njaa. Lakini saa hiyo kuna maragwe ya kutosha, kuna mchele, kuna ndizi, lakini watu wanasema kuna njaa. So hizo counties mbili ndizo za maana sana, na tumehakikisha our main priority na penye tunapea sana uzito katika distribution ya mbegu yetu ni hizo counties mbili ya Trans Nzoia na Uasin Gishu. Na kwa sasa tunapoongea hivi store yetu ya Uasin Gishu imejaa mbegu pale Eldoret town, na store yetu ya Trans Nzoia ambayo head office yetu iko Kitale, mbegu imejaa na hata hatuna nafasi. Tumeanza kuhire stores za cereal board na wawekezaji wengine waanze kutuwekea mbegu. Tuko tayari kabisa, mbegu iko ya kutosha na wakulima wetu wataipata wanapohitaji.
Bwana Simiyu, labda tu tukusalia pale pale. Kwa sasa kila mkulima ana mipango tofauti, kila mmoja ameweka kwamba labda mwaka huu nataka kulima eka moja. Mmetoa hamasisho gani kwa wakulima? Mmetoa mafunzo gani kwa wakulima hasa?
Asante, asante, asante. Wakulima wako na mipango mbalimbali. Kuna wakulima wale ambao wanalima mbegu ya biashara, ambao wanalima mashamba kubwa kubwa au tunaita large scale farmers. Kuna wakulima ambao ni medium, hawako large scale na wako small scale. Wao pia wanalima mbegu ya biashara na mazao. Sorry, biashara na chakula nyumbani. Na kuna mkulima tu analima chakula peke yake. Yeye tu ako na shamba yake kidogo hapo, analima mahindi, analima maragwe ili tuweze kutosheleza familia yake na chakula. Tu sisi kama Kenya Seed tunaweza kuidentify hiyo need ya wakulima. Na ndio tukaenda katika research na tukaenda katika processing yetu tukapackage mbegu ambayo inatosheleza wakulima kulingana na mipango yao. So kwa mfano mkulima ambaye analima tu mahindi ya pale nyumbani, tuko mbegu yetu imepakiwa katika kiwango ya kilo 2. Kilo 2 inaweza kusaidia kupanda a quarter an acre. Ama wale watu huko mtaani wanaitanga point. Kuna lugha tofauti tofauti. So mkulima kama huyo tumemketa hapo. Alafu kuna ule mkulima ambaye analima mahindi ya chakula na pia biashara kidogo, ako na kama eka 2, eka 1, anataka gunia 5 ikuwe ya chakula, then gunia kama 20 ikuwe ya biashara. Huyo naye pia tumempakejia mbegu yake katika kiwango ya kilo 10. Kilo 10 inaweza kupanda eka 1. Alafu kuna sasa kule mkulima ambaye sasa anapanda large scale ambaye anapatikana Uasin Gishu na pale Trans Nzoia, anapanda eka 100, eka 200. Huyo naye pia tumetengeneza mbegu na tumeipackage katika kiwango ya kilo 25. Na hii kilo 25 pia tumeifanya kwa kiwango ya kwamba inaweza pandwa na mashine, si hand planting. Imeundwa na imeprocessiwa kwa minajili ya kupandwa na mashine. So inaitwa katika gunia ukienda kununua dukani utapata imeandikwa MF, machine Hiyo inamaanisha machine farrowing. Alafu kuna ingine inaitwa LF. Hizo zote wakulima wanazielewa kabisa. So wataenda pale watapata na wataweza kupanda kwa large scale. So tumejipanga kabisa kwa ajili.
Labda tu Bwana Simiyu, kando na kukuwepo na pembejeo kadha wa kadha wa kadha kwa wale wakulima mbalimbali, je, ni mbinu gani pia mnatumia kwa minajili ya kuelimisha mkulima wa kawaida?
Asanteni, asante sana, asante Faith kwa swali nzuri. Nilikuwa pale mbeleni nilikuwa nimesema ya kwamba tunatumia mbinu tofauti katika kuwafikia wakulima wetu. Moja yao ni tunatumia media. Media imekuwa ya msaada mkubwa sana na ya maana sana kwa sisi kuwafikia wakulima wetu. Na tunatumia both print na electronic na social media. Social media, tuko na social media pages zetu, tuko on Twitter, ukisearch Kenya Seed ama @SimlawSeeds utatupata pale. Pia print utatupata, tuko na labels tumeweka kila mahali, tumeweka branding yetu huko nje, tuko na leaflets ambazo tumepea agency wetu ambazo ziko na information about Kenya Seed. Na pia tuko na Facebook, ukienda pale Facebook utatupata. Tuko pia na online shop, ukienda pale online useme Kenya Seed online shop ama Simlaw Seeds online shop, utatupata pale, utaweka oda yako, itakudirect kwa paybill ulipe, then kesho yake sisi tunakuwekea mzigo kwa G4S ama whichever means, tunakufikishia mahali penye uko. So tunatumia hizo njia ku make sure kwamba tumefikia wakulima wetu, na pia tunawapatia ujumbe kupitia kwa hizo mediums ambazo nimesema. Yeah.
Labda tu ni msimu wa upanzi, mna mbegu kadha wa kadha ambayo ni mpya sana kwa mkulima. Je, ni mbinu gani mhakikisha kwamba hiyo mbegu mpya ambayo mnaenda kupeana kwa mkulima itakuwa ni dhabiti na itampa mazao bora zaidi?
Asante. Kabla tutoe mbegu kama Kenya Seed, na Kenya Seed kila wakati tuko katika research, tunatoa mbegu mpya kwa sababu tuko katika changing environment. Weather inaendelea kuchange, unapata pia environment ina change kwa sababu ya pollution na vitu mingi. Pia kuna diseases ambazo zinakuja, emerging diseases. So kama kampuni lazima research yetu ikuwe mbele ili tutoe mbegu ambayo ina respond to all these needs. Na kwa sasa tuko na mbegu mpya. Katika wakulima wetu ambao wako Uasin Gishu na wengine ambao wako Western na Trans Nzoia wamekuwa wakipanda mbegu na wanapigwa na ugonjwa ambao unaitwa MLN, Maize Lethal Necrosis Disease. Na imekuwa ikiaffect mazao ya wakulima sana, ambapo unapata ya kwamba unalima mahindi unapata gunia 10 peke yake na 62, mbegu yetu kama 6213 inafaa ikupee magunia kama 52 kwa eka moja. So tumetoa mbegu ambayo inaitwa H6506. Wakulima wetu wanapoenda katika hizi agrovets, wanapoenda kwa our distributors wetu, waulize for H6506. Hii ni mbegu ambayo inastahimili na haiwezi pigwa na hii ugonjwa ya MLN. Tumetoa pia mbegu mpya ambayo inaitwa 519. Wakulima wetu wa pale Bungoma na hapa Kakamega County wanapenda sana mbegu ambayo ilikuwa inaitwa 520. Lakini research yetu pia tumeenda katika kufanya utafiti na tukatoa mbegu mpya ambayo inaitwa 519 ambayo iko pia na inastahimili ugonjwa na inakupatia mazao mazuri, ukichoma ni tamu, ukipika ni tamu sana, na pia inakupatia mazao mazuri na itakuwa mzuri ya biashara. 519. Tuko pia na mbegu mpya 528, tuko na pia WH inaitwa water efficient WE 1101. Pia hiyo ni mbegu yetu ambayo tumetoa mpya. Na tunaendelea, tuko katika utafiti pia. Pati ya mbegu yetu mpya ni 6218 ambayo pia imekuwa kwa soko kwa muda, lakini imekuja juzi juzi na pia inakupea mazao mazuri sana katika shamba lako. So tunawahimiza wakulima, tembelea wale distributors wetu wako na hiyo mbegu tumesha stock. Na distributors wetu nataka kuongelesha, kama huja stock hiyo mbegu ambayo nimesema, tembelea mabranches zetu za Bungoma, Kakamega na kote nchini ambapo tunapatikana, uweze kuchukua hiyo mbegu stock ili wakulima waweze kuipata.
Umeweza kuangazia pakubwa kukuwepo na mbegu mpya za kuweza kukuwepo na mahindi. Labda tu kando na kukuwepo na mahindi, kuna mbegu zingine mpya kwa minajili ya mkulima? Kama mboga.
Yes. Kabisa kabisa. Sasa tulikuwa tumetoa mbegu mpya ya mahindi, lakini unajua sasa mahindi, ugali huwezi kula ugali peke yake. Lazima ukule ugali na mboga. Waluhya wanaelewa hii maneno vizuri sana. Wakulima wetu wa kutoka sehemu ya Western wanaelewa hiyo mzuri sana. So pia upande wa mboga pia tumetoa mboga mpya kabisa. Katika kuna mboga, tuko na mboga ya cabbage, tuko na mpya, tuko na mboga ya indigenous ambayo ni kienyeji, pia tuko na mboga mpya pale. Ukienda kwa vitu kama maharagwe pia tumetoa maharagwe varieties mpya mpya. Kuna Kenya Safi, kuna Kenya Tamu, wakulima wetu wataipata.
Msimu huu wa upanzi mna mikakati gani kwa minajili ya wakulima?
Mikakati tumejipanga vizuri sana. Moja, mikakati ambayo tuko nayo na mipango mzuri kwa mkulima ni mkulima aweze kupata mbegu anapoitaka wakati unapofaa. Hiyo ni moja, njia moja ya kufanya hiyo ni tumehakikisha kwamba mkulima hawezi tembea more than 10 kilometers kama hajapata mbegu. Within a 10 kilometers radius utapata stockist wetu ama agent wetu. Hiyo ni mikakati ambayo tumeweka, na hiyo pia ni lengo la serikali kuu ya Kenya ya kwamba mkulima aweze kuaccess mbegu within a 10 kilometer radius. Na ukitembea kutoka hapa 10 kilometers haitaisha, utapata stockist, utapata agent ambaye amestock mbegu yetu ya Kenya Seed. Hiyo ni moja. Mikakati ya pili ni kwamba tunataka kutoa mbegu ambayo itampatia mkulima mazao ili msaidie afanye biashara. So mbegu zetu zinatoa mazao mengi sana compared na mbegu zingine za our competitors. Kwa mfano 6213 tunakuguarantee ukifanya kila kitu vizuri vile tunakwambia, itakupatia magunia 52 kwa ekari moja. Magunia 52 kwa ekari moja, mtu binafsi kama uko na familia ya baba, mama na watoto watatu ama watoto wanne, depending na namba yako, magunia 10 inakutosha kwa chakula. Gunia 42 ni za biashara. Itakusaidia ulipe karo ya shule na itakusaidia na mahitaji yako nyumbani. So tunataka kuhakikisha ya kwamba mkulima wetu amepata chakula, kitu ya kwanza, na hicho chakula iko na nutritional value ya muhimu sana. Na ya pili, mkulima amefanya biashara, kwa sababu wakati huu si kilimo peke yake, ni kilimo biashara. Hiyo ni lengo la pili. Na lengo la tatu ambalo ni la maana sana ni kuhakikisha ya kwamba nchi yetu iko food secure. Hiyo ni kitu cha maana sana. Wakati tuko na njaa katika nchi yetu hii, ndio kuna kuanga na mambo mengi sana yanaingia. Hata security ya nchi hii iko based na chakula. Tunapokuwa na chakula cha kutosha, watu wamekula na wako na value, na nutritional value mzuri, wamepata diet mzuri, wanapokaa chini, wanaweza discuss mambo mazuri sana ambayo yanaweza improve nchi hii. Lakini kama watu wako na njaa, hawezi kuwa na maongezi yoyote. So tunataka kuhakikisha kwamba nchi yetu iko food secure, ya kwamba kuna mahindi ya kutosha ya chakula na pia kuna mahindi ya kutosha na mboga ya kutosha ya chakula na biashara. Haya ni malengo makubwa sana ambayo Kenya Seed na Simlaw Seeds tuko nayo kwa ajili ya nchi hii yetu ya Kenya.
Yule mkulima Bwana Simiyu kwa sasa ambaye hajaweza kuunda shamba yake ama hajaweza kutayarisha shamba yake kwa minajili ya upanzi wa mwaka mwezi ujao, mwezi wa tatu, labda tu kwa sasa angali ametulia, kauli kwake ukiangalia kamera.
Wakulima wetu, mazao na ukulima bora unaanza na maandalizi mazuri. Hauwezi amka leo asubuhi na useme unaenda shambani ulime na upande siku hiyo na expect upate mazao mazuri. Ili upate mazao mazuri, anza saizi. Tayarisha shamba lako saizi, lima, rudia, kwa sababu pia saizi tuko katika environment ambayo weather imechange. Tumekuwa tunazoea mvua inakuja March, April, lakini unaweza shangaa hapo mid February mvua imekuja na imekuja na itakuwa ni mvua yetu ya kupanda. So mkulima, kuwa tayari, weka pesa yako tayari, weka kama unatumia ng'ombe kulima shamba, weka hizo vitu tayari. Kama unatumia tractor, weka tayari. Nunua mbegu saizi. Kenyans na wananchi wetu wa Kenya tunapenda sana rush hour. Mvua inataka kunyesha, hiyo ndio wakati unataka kukimbia kwa duka ununue mbolea, hiyo ndio wakati unataka kukimbia Kenya Seed ununue mbegu. Nunua saizi wakati ambapo watu wajaanza kujaa katika maduka. Pia kwa sababu ya hii ugonjwa ya corona, hatutaki watu wengi wajazane kwa duka la mtu mmoja, wajazane hapa Kenya Seed wanakuja kutafuta mbegu kwa wakati mmoja. So kujeni saizi wakati ambapo hatuko busy na mvua ijaanza kunyesha, ili pia tuweze ku maintain hiyo social distance na tuwaserve. So tayarisha shamba lako saizi, tafuta inputs, tafuta mbolea, tafuta madawa ya kupiga shamba lako saizi, na tembelea Kenya Seed, pata mbegu yako kwa wakati unaofaa, na wakati ni sasa.
Asante. Na mtazamaji, ni kauli yake Bwana Felix Simiyu ambaye ni meneja wa tawi la Kakamega chini ya Simlaw Seed, kampuni kuu ikibakia kuwa ni Kenya Seed. Ameweza kutoa tu kauli kadha wa kadha kwako wewe mkulima, kwako wewe ambaye unapania kwa sasa kuweza kufanikisha shughuli nzima ya upanzi mwezi ujao. Amehoji kwamba ipo haja ya kuweza kujiandaa, kwani Waswahili wanalonga kuwa basi safari ya kesho huandaliwa leo, na basi amekupa kauli akihoji kwamba hakikisha unajiandaa kwa sasa kwa minajili ya upanzi. Na mtazamaji ameweza kuangazia kuwa kama Simlaw Seed na Kenya Seed kwa jumla wana mbegu kadha wa kadha. Kwako wewe mkulima, hakikisha kwamba unafika mahali hapa kuhakikisha kwamba basi unapata mbegu hizo za aina mbalimbali, na anaendelea tu kueleza kwa kina wamejipanga kivipi kwa minajili ya kufanikisha shughuli nzima ya upanzi katika eneo hili. Na mtazamaji, tungali naye Bwana Felix Simiyu ambaye ni meneja wa tawi la Kakamega Simlaw Seed, Wakikuwa ni kampuni ya Kenya Seed aweze kutueleza kwa kina tu yale mipango ambayo wanayo kwa minajili ya mkulima. Na mtazamaji, basi kabla ya kuangazia mbegu kadha wa kadha ambazo basi kama Kenya Seed na Simlaw Seed wanazo kwa minajili ya mkulima, Bwana Felix, mna mikakati gani kwa minajili ya kukabiliana na janga kubwa kwenye sekta hii ya ukulima ya utapeli?
Nitasema hivi Faith, matapeli, tapeli haezi tengeneza mbegu fake ambayo product si mzuri. Lazima hiyo product ikuwe ni mzuri kabisa, inaleta mazao mazuri, ndio maana ataona ya kwamba hapo kuna opportunity, ndio aende atengeneze mbegu ghushi. Na mbegu ya Kenya Seed ukiangalia katika soko yetu, matapeli wengi sana wanajaribu kufanya ukora kwa mbegu yetu ya Kenya Seed, kwa sababu hiyo ndio mbegu bora na ndio nambari moja katika nchi hii na hata katika East Africa mzima, kwa sababu tuko Uganda na tuko Rwanda na tuko Tanzania. Matapeli wamekuwa wakijaribu kutengeneza varieties zetu ambazo ziko na umaarufu sana pale sokoni. Tuko na variety ambayo ni 614, tuko na variety ambayo inaitwa 624, tuko na variety ambayo inaitwa 6213. Wakulima wanaijua sana na iko na umaarufu mkubwa sana katika soko. So matapeli wanatumia hiyo opportunity, wanachukua magunia yetu, wanachukua packaging yetu na wanaweka mbegu ambayo wamepaka tu rangi mahindi ili waweze kumpatia mkulima, na inaenda inaumiza mkulima kwa sababu mkulima hawezi pata mazao ambayo angeweza kupata. Tumeweka hii mikakati na tuna work pamoja na KEPHIS, Kenya Health Planting Organization ambayo pia inashughulika kucontrol mambo ya fake seed katika soko. Mkulima ukienda kununua mbegu yako pale katika ndani ya hiyo packet kuna sticker. Kuna sticker ambayo imewekwa hapo ndani na hii kampuni ambayo nimesema inaitwa KEPHIS. Ukichukua hiyo sticker una scratch. Scratch hiyo sticker, tuma hiyo namba, hiyo code ambayo iko kwa hiyo scratch, kwa hiyo SMS line ambayo imewekwa hapo chini, ni free. The message is free. Tuma hapo. Hiyo message itakuja instantly within seconds ikwambie kama hiyo mbegu ni fake ama hiyo mbegu ni halali. Hiyo ni moja. Namba mbili, pia tunataka kuambia wakulima wetu wanunue mbegu kwa wale licensed distributors. Licensed distributors, ukienda katika duka ya distributor moja, muulize nionyeshe kadi ama nionyeshe license ya kuonyesha ya kwamba wewe umehalalishwa na KEPHIS na umehalalishwa na Kenya Seed kuuza mbegu. Asipokuonyesha hiyo, ondoka haraka sana. Timuka mbio, enda kwa duka lingine ambalo liko na license ya kuuza mbegu. Namba tatu, namba zetu ziko open za Kenya Seed. Ukienda kwa website yetu, ukienda kwa social media zetu, na pia namba zetu ziko all over. Piga simu kwetu, sema niko katika duka fulani, nimenunua mbegu na nafeel ya kwamba hii mbegu si halali, na tutakusaidia. Tutakuja pale ama tutatumia our agents ama mtu yoyote ambaye ako karibu pale atafika pale na ataweza kutatua hiyo shida. Tuko na officers wetu ambao wanashughulikia hii maneno, pia ni security officers wetu wa Kenya Seed, na pia ambao wamepewa kwa sisi na serikali. Wako na hali ya juu sana ya hekima na maarifa ya kuweza pia kushika hawa watu. Na wanatembea kama sasa hivi tunapoongea hivi, wako kwa different parts of this country. Wanaangalia mahali popote ambapo wanafeel ya kwamba mtu anaweza fanya utapeli ama anaweza fanya fake seed. Watakuja watafanya utafiti wao, wakipata kwamba ufanyi auzi mbegu ya halali ambayo inatengenezwa na Kenya Seed, utakamatwa. So ninataka kuambia wewe kama uko pale nje na uko unafikiria kwamba unaweza fanya kitu yote ya ukora ili utengeneze mbegu ambayo haifai, tunakwambia kwamba siku zako zimefika. Kenya Seed tumeweka mikakati na tutakushika, tutakuweka ndani na hautarudia hayo makosa kwa sababu ni makosa kubwa sana ambayo inaenda ku affect food security ya nchi hii.
Asante sana. Na mtazamaji, ni hakikisho lake basi Bwana Felix Simiyu ambaye ni meneja wa tawi la Kakamega Simlaw Seed, kampuni kuu ikibakia kuwa ni Kenya Seed, ameweza kuhoji kwamba wale wote ambao wanatapeli ama wale wote ambao wanaigushi mbegu kutoka Simlaw Seed na Kenya Seed kwa jumla, basi kima chenu ki motoni, kwani mtaweza kutiwa mbaroni na maafisa mbalimbali ambao wako pale nyanjani kuhakikisha kwamba wanaafiki kwenye uhakiki wa mbegu kutoka Simlaw Seed. Na mtazamaji, basi moja kwa moja sehemu ya pili naungana naye Bwana Felix aweze kutueleza aina mbalimbali za mbegu katika Simlaw Seed na Kenya Seed kwa jumla. Je, umejipanga kivipi kwa minajili ya msimu huu wa upanzi? Na moja kwa moja mtazamaji, basi wacha tuende tukaone basi wamejipanga. Je, wana mbegu za kutosha? Basi mtazamaji, moja kwa moja wacha tuangazie hafla ifuatayo ya kuweza kukuonesha aina mbalimbali za mbegu kwa minajili yako we mkulima pale nyumbani.
Tumejaza mbegu ya kutosha, unaona huko juu mbegu imejaa. Hii ni variety moja 513. Hii ni Mbegu ambayo inapandwa Western.
Na mtazamaji, nilikuarifu kwamba basi tuko hapa kwa minajili ya kutathmini mbivu na mbichi. Hapo mwanzo Bwana Felix Simiyu ambaye ni meneja wa tawi la Kakamega kutoka kampuni ya Simlaw Seed na Kenya Seed kwa jumla alituarifu kwamba basi kama kampuni ameweza kujipanga ipasavyo kwa minajili ya kufanikisha shughuli nzima ya upanzi msimu huu. Na mtazamaji, basi ninaye Madam Mary Goretti ambaye atatueleza kwa kina. Tumeona hapo mtazamaji ni mbegu kadha wa kadha. Je, umejipanga kivipi kwa minajili ya kuwafikia malengo ya mkulima wa msimu huu? Labda tu Madam Mary utueleze tu, mkulima kutoka kaunti ya Kakamega, labda Bungoma, labda Uasin Gishu, Trans Nzoia, anaweza kupanda mbegu gani na kwa msimu gani kwa minajili ya mkulima?
Hapa tuko na mbegu za muda mfupi, tuko na 500, 520, 520, 519, 516, 513. Hizi ni traditional varieties za kupanda za kuchukua muda mfupi kama 3 to 4 months. Alafu hapa tuko na lowland varieties inaitwa DH04. Hizi zinapandwa upande wa Siaya, zinapandwa upande wa Makueni, sehemu zenye ziko na mvua kidogo. Hapa juu tuko na long rain varieties kama 6218, 6213, 614, 624. Hizi zinachukua 5 to 7 months in highland places. Alafu mbegu zetu ukitaka kudhibitisha unanunua mbegu yenye si fake, tuko na stickers za KEPHIS. Kwa kila packet yenye utakuwa unanunua, make sure umeona hii sticker kuthibitisha that umenunua mbegu yenye ni halali. Alafu tuko na packages tofauti tofauti kwa mtu wa kawaida kabisa. Tuko na kilo 2, hii inaenda kwa shilingi 390. Tuko na kilo 10 kwa shilingi 1950. Tuko na kilo 25, hii inaenda kwa shilingi 4875. Hapo juu tuko na mbegu za nyasi, tuko na Boma Rhodes, tuko na oats na tuko na katombora. Hizo zote ni mbegu za nyasi za ng'ombe. Hapo hivyo tuko na mbegu za mboga, Tuko na mboga za kienyeji, tuko na mboga kama dania, tuko na sukuma wiki, tuko na kitunguu.
Hizi sasa.
Hizi zote zinapandwa na zinaweza pandwa kila mahali so long as you have uko na maji. Hapa chini tuko na mawele, tuko na mboga ya cowpeas, tuko na peas plant, tuko na sunflower maua.
Naam.
Hizi zote zinapandwa kila mahali so long as mvua iko kidogo ama hata kama mvua iko nyingi bado inafanya. Na hii sunflower hii 8998 ya mafuta na hiyo ingine ni ya kulisha ndege ama ng'ombe.
Labda tu kuangazia maharagwe tu tukimalizia awamu kwenye hapa ukitueleza aina tofauti za mbegu, labda tu tukimalizia kwa maharagwe. Le maharagwe kuna tofauti, kuna aina tofauti ama ni moja tu?
Maragwe tuko na GLP 1127. Hii inaitwa mwezi mmoja, lakini hiyo ni jina lake tu, si ati inamaliza mwezi mmoja kukuwa ready, but inaanza kuflower within one month. Alafu hii ni GLP, hii inakuwa faster kwa hizi zote. Hii ni GLP 92 Mutamania. Hii inachukua exactly 90 days to kukuwa ready. Alafu huwa tunakuwa na Rosecoco which we don't have at the moment, but huwa pia inachukua 90 days to be ready. Na mazao ni between 8 to 10 bags from one acre.
Mkulima kutoka nyanda zote anaweza panda?
Yes. There's no problem with it.
Alafu labda kukuwepo na kuchange kwa climate, mkulima pia bado tu atakuwa sawa ama kutakuwa na tashwishi?
Maybe tu kama mvua iko nyingi sana, GLP 92 itasumbuka na mvua kwa sababu hiyo ni ya kutambaa chini.
Naam.
But hizi zingine ni za kusimama, sasa hazina shida yoyote na mvua nyingi.
Oh, zitakuwa sawa. Asante. Na mtazamaji, basi amekuwa ni Madam Mary Koreti ambaye ameweza kutueleza tu kwa kina aina tofauti za mbegu ambazo ameweza kujipanga kwa minajili ya kufanikisha msimu wa upanzi. Na mtazamaji, ukikuwa kama umekuwa makini zaidi, umekuwa tukiangazia tu pakubwa kutokana na mbegu za mahindi na mboga kadha wa kadha. Na sasa mtazamaji, moja kwa moja tunaenda kwenye upande mwingine tuweze kuangazia aina tofauti za mboga katika nakala ama nafaka hii basi ya Simlaw Seed chini ama Kwenye kampuni kuu itabakia kuwa ni Kenya Seed. Na mtazamaji, moja kwa moja wacha tupate kwenye upande mwingine tuweze kuangazia mbegu, aina zingine za mbegu kutoka kampuni hii ya Simlaw Seed. Na mtazamaji, tunaendelea tuna mizururu kuweza kutathmini mbivu na mbichi kufuatia ama kutokana na aina tofauti za mbegu kutoka kampuni ya Simlaw Seed pia na Kenya Seed. Na mtazamaji, basi ninaye hapa Bwana Felix ambaye atatueleza kwa kina. Je, hapo basi naona ameweza kupanga mbegu kadha wa kadha. Je, mkulima wa Bungoma anaweza kupanda aina gani? Wa Kakamega anaweza kupanda gani? Na mtu pia kutoka pale Uasin Gishu, Trans Nzoia anaweza kupanda mbegu za aina gani? Na yuko hapa Bwana Felix, labda tu tueleze.
Yes.
Mbegu gani mtu wa Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia anaweza panda na kwa msimu gani?
Asante sana. Hii area ni mambo ya mboga sana sana. Mboga zinapandwa anywhere. Isikuwe ati lazima ikuwe Bungoma ama Kakamega ama wapi. But tuko na varieties ya mimea mingi sana hapa. Tuko na carrots ambayo inafanya vizuri upande wa Chwele kule juu Mount Elgon, inapenda baridi baridi. Tuko na cabbage Gloria F1 inafanya vizuri sana upande wa Trans Nzoia kule Kitale. Tuko na nyanya Rio Grande. Hizi zinaenda sehemu za Siaya, kule Siaya kule chini. There's a lot of farming ya nyanya inafanya vizuri sana. Then haswa tunaambiwa na madaktari wetu inafaa tukule mboga za kienyeji. Pia Kenya Seed hiyo ndio tuna invest a lot kutengeneza mboga za kienyeji. Hapa kuna miro. Miro, eh? Ni mboga mzuri sana ya zama za kale na ndio tumeinvest ndani ya kwamba watu wapate hiyo mboga. Tuko na kitu inaitwa Amaranthus dubius. Hii inasaidia sana kama dawa. Kuna ile inaitwa dania. Dania ni kitu hata unaweza tengeneza kachumbari, unatengeneza nyanya, unakatakata ndani, unakula. Na hizi vitu zinafanya anywhere. Kuna ile inaitwa suja, ile kali kabisa, though wa vijana wa saizi wanaogopa, lakini hii ni dawa kabisa hii. Hii ni dawa nzuri sana. So it does everywhere. Then ukitaka kuinvest kwa farming ya nyanya ambapo unataka upate mapato zaidi, kuna kitu inaitwa F1s. F1s ni zile nyanya ambazo zinapigana na magonjwa zaidi. Sasa Kenya Seed tuko na nyanya inaitwa Nyota F1. It's a very nice tomato. Hii ukipanda unajua ya kwamba utapata kitu at least ya mfuko usomesha hata watoto.
Labda tofauti ya hii na hiyo ambayo umeweza kutueleza hapo awali, tofauti ni nini haswa?
Ni mazao yake. Inapambana sana na magonjwa sababu kuna magonjwa mingi. Kwa hivyo ukipanda hii utatumia madawa kidogo, lakini mazao yatakuwa mengi. Japo pia hizi ziko sawa ndivyo, but the care it will be a lot. You will invest a lot kwa kukuza huu mmea. Asante.
Labda tu tukiendelea, pia nimeona kuna aina nyingine ya nyanya hapa, labda tu kuna utofauti ama ni sawia?
Kama hii inaitwa Kaljay. Hii ya kwanza imeonyesha pale inaitwa Rio Grande. Kaljay unajua ni ile inalingana kama venye umeona mahindi, unaambiwa hii ni 624, hii ni 513. Sasa inalingana na nyanda ambazo unatoka. Kama hii inafanya vizuri sana upande wa Kitale. Japo pale mwanzo nilikwambia kama Rio Grande ni nzuri sana upande wa Siaya, kule chini Bondo, ukiteremka huko chini. Yes.
Aina labda kuna aina tofauti za kutokana na mbegu ya sukuma, labda tu kwa minajili ya mkulima.
Mbegu ya sukuma tuko nazo tofauti. Mwanzo tuko na hii sukuma inaitwa Collards. Hii inajulikana sana, Collards Select. Hii ni sukuma ambayo inajulikana sana. It is very soft and very sweet. Hiyo ndio watu wanapenda zaidi, na ni sukuma ambayo unaweza panda anywhere. Unaweza panda kwa mkebe, unaweza panda kwa gunia. You can do it. You can do that farming hata kama una shamba, unaishi kwa plot in town. Unachukua mkebe, unaweka mchanga, unaweka hiyo mbegu inamea. Then unaweka na dania unachanganya, eh? Zinatembea pamoja hivyo. Unafanya hiyo biashara, huwezi kosa mboga. Then kuna sukuma ile ambayo pia watu wanaipenda, inaitwa Thousand Head Kales. Hii ni sukuma ile ambaye inakaa muda mrefu kwa shamba. Inakaa muda mrefu, inamaliza kama miaka 2 kwa shamba. Una pluck, eh? Unaenda unatoa hizo vijiti, unadunga, unadunga ukipanda. Yes, hii inakaa muda mrefu shambani.
Labda utofauti kati ya hiyo na hii?
Tofauti ni ile period ya kukaa kwenye shamba. Hii inakaa muda mrefu. Yes, kwenye shamba.
Labda tu kama kuna mbegu ambazo tumeweza kusahau kwa minajili ya mtazamaji kabla ya kukamilisha.
Ile ambayo tumesahau, kuna ile mbegu inaitwa watermelon, eh? Kiswahili ni kigumu kidogo, lakini inaitwa tikiti maji ya watermelon.
Inaitwa tikiti maji.
Hii ni mbegu ambayo hata wadadisi wanasayansi wanasema inasaidia sana kufight na hii mambo ya corona. Kula the watermelon, eh? The immune inasongesha immune inakuwa vizuri. Yes, unaweza fight vizuri, unakuwa na immune inakuwa raised. So tikiti maji hii inaweza fanya anywhere. Anywhere. Na tunaambia wakulima ukipanda hizi vitu upande na ile akili ya kwamba unataka upate kitu. Yes, ujiendeleze maisha yako. Ndio wewe utapanda uikule, lakini pia inafaa upeleke sokoni pia upate kitu. Hii ni mbegu iko na mbegu 100 hapa ndani. Lakini manufaa yake ukizipanda roughly 100,000 inatoa kwa hii kitu. Sasa si utakuwa umepata kitu.
Wewe ni maarifu kwamba basi wewe unasimamia masuala yanafungamana na mauzo. Labda tu unahakikisha kivipi yule mkulima ambaye ameweza kufuata utaratibu ambaye ameweza kutoa kama kampuni. Je, mnafikia namna gani kuweza kupata soko kwa minajili ya mkulima?
Soko kwa mkulima tunashirikiana sana sana kama Kenya Seed, tunashirikiana na mashirika mengine pia. Kuna counties, eh? County government tuseme kama ya Kakamega wako na wale wanaitwa field officers, extension officers. Kama mkulima yuasema kwamba anataka apande watermelon. Hii inataka wale watu wataalamu. Tutaenda pale tuambie extension officers kuna mkulima mahali fulani, kama ni Kakamega County, kama ni Mumias, tunamwambia huyu mkulima ako interested kufanya farming ya watermelon. Tufanye vipi? Kama ni groups waunde chama yao, sisi tuna avail mbegu, then the market, the county normal comes in, then wanapata market. Asante.
Labda tu changamoto tukimalizia.
Changamoto ni kwanza, ningependa kusema ni mambo ya farm inputs, eh. Changamoto ni hapo kidogo, sababu most of our farmers unapata labda hana pesa ya mbolea, hana pesa ya kununua madawa, sababu madawa pia ziko juu kidogo. Sasa inakuwa challenge kidogo. But ukiweka hiyo vitu zote pamoja na sometimes Kenya tunasema usifanye hii kazi ya biashara ya ukulima peke yako, unahusisha watu wengine. Labda tuseme watu wa madawa unashikana nao, watu wa mbolea unashikana nao, inasaidia, it reduces. Yes.
Kauli kwa mtazamaji.
Kauli kwa mtazamaji ni kuambia kwamba saizi kuna hili janga la COVID-19, tunaambiwa na madaktari wetu tukae nyumbani na ama tufanye shughuli tofauti. Sasa shughuli tofauti nzuri ya kufanya ni kukaa into our farms, tukifanya kilimo biashara itatusaidia, sababu utaenda mbali ukitembea ukizunguka, utakaa kwa shamba yako unaangalia sukuma zako, unaangalia watermelon yako ukiuzia watu.
Asante sana Bwana Felix.
Thank you so much.
Asante. Na mtazamaji, imekuwa ni mahojiano ya moja kwa moja na baadhi ya maafisa kutoka kampuni ya Simlaw Seed sawia na Kenya Seed, wakitueleza tu kwa kina je, wamejipanga kivipi kwa minajili ya kufanikisha shughuli nzima ya upanzi, kwani ni mwezi kesho tu tutakuwa tukitarajia watakuwa mbioni kuhakikisha kwamba wanafikia malengo na matakwa ya wakulima wakati ambapo watakuwa wakifanikisha shughuli ya upanzi. Na mtazamaji, hapo hapo mwanzo Bwana Simiyu aliweza kutueleza kwa kina tu namna ambavyo imeweza kujipanga kwa minajili ya kuwafikia matakwa na malengo ya wakulima msimu huu wa upanzi. Mtazamaji, basi mpiga picha wangu amekuwa ni Gabriel Oduor, imekuwa kwa Faith Church.